Simba Day waanzilishi ni sisi, na sisi ndo walimu wa kuwafundisha timu nyingine ziweze kuiga. Kwa hiyo tunawaita leo waje kuiga msimu tuliokuja nao. Wanatakiwa waje waone msemaji anaingiaje na ungo, kwa sababu leo msemaji wetu anaingia na ungo na tayari kishakabidhiwa ungo. Kwa hiyo wewe kama wataka uamini iko kitu, njoo leo utakiona.
Kwa hiyo Mudi Mnyama unasubiria namna ambavyo Ahmed Ally namna gani anavyoingia.
Kuna surprise kubwa. Ahmed Ally leo ataingia na ungo, na leo bosi Mo anaenda kumtambulisha namba 6, anaingia naye uwanjani. Hiyo ni kodi nakupa dada.
Ile namba 6 ya Simba ambayo ilikuwa inazungumzwa.
Ambao bosi Mo aliposti juzi, tukampigia simu, unatoa kodi, toa. Bosi akaifuta haraka. Leo anaingia nayo mwenyewe leo.
Simba Day mchezaji mpya anaenda kutambulishwa.
Ya Simba Day mchezaji mpya ambaye anaenda kutambulishwa, ambaye hajatambulishwa kwenye pegi ya Simba yoyote. Leo anaenda kutambulishwa uwanjani. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa ujue surprise inaenda kufanyika leo ni surprise gani.
Ndio. Mudi, namna ambavyo ulivyotazama kikosi cha Simba kilivyosajiliwa na wachezaji hawa tofauti na hii surprise ya leo. Hawa waliosajiliwa mpaka hivi sasa unawazungumziaje namna ambavyo performance yao?
Mimi naamini ni wachezaji bora na ni wachezaji ambao mwalimu aliwahitaji, na benchi la ufundi au benchi la usajili limefanya kile ambacho mwalimu amekihitaji na wamewaletea wachezaji ambao wamewahitaji. Ninachosema ni kwamba msimu ulioisha dirisha dogo tuliongeza wachezaji ambao wakaja wakainyanyua Simba ikawa bora zaidi.
Ndio.
Na ninachofurahi mimi kama mimi kutokuwaondoa wale wachezaji, pamoja waliletewa ofa wakitaka kuchukuliwa na matimu mengine, lakini bosi aling'ang'ana na aliweza kuwazuia. Tunachosema ni kwamba tumeongeza wachezaji wadogo wakuja kuongezea nguvu la dirisha dogo la msimu ulioisha kwa ajili ya kwenda kupambana. Kwa hiyo msimu huu tunaenda kupambana na tunaamini vikombe vyote tunavichukua msimu huu.
Tarehe 12 mnaenda kukutana na watani zenu wa jadi wa Young Africans ambao wanaonekana na wao kujipanga kweli kweli, na ukimsikiliza makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji aliweza kuzungumza kwamba sajili zao hawajaokota okota, wamefanya sajili za nguvu. Unaona tarehe 12 nini kinaenda kutokea pale Zanzibar?
Nadhani kila mtu atajua tarehe 12 kwamba nani kafanya sajili bora na nani hajafanya sajili bora. Tarehe 12 itaenda kudhihirisha kwenye ngao ya jamii. Sisi tunamaliza leo na kesho saa 1 watu wote tunaondoka, tunatangulia Zanzibar. Kwa hiyo kesho saa 1 viongozi, wachezaji, mashabiki wote tunaondoka. Boti moja tumeshajaza boti kwa ajili ya kwenda. Kesho tunaondoka, tunawaacha wao walichojifunza waendelee nacho.
Simba anatangulia Zanzibar mapema.
Kesho mapema sana, vibaya mno, na tuna hasira naye sana.
Mnautaka mchezo.
Tunaenda kuanzia pale tulipoishia. Nadhani mechi ya mwisho tuliocheza Zanzibar na wao tumechukua kombe kwenye mikono yao. Sawa bwana. Kwa hiyo na hii ngao ya jamii tunaenda kuchukua kwenye mikono yao tena, na huko kwa sehemu uwanja huo huo ndio tunaenda kuwadhihirishia kwamba Simba ni kitu kingine.
Wanasema Yanga wana watu.
Aha, basi wao wana watu, si tuna sasa sisi ndio tuna majitu. Wao wana watu, sisi tuna majitu.
Wanasema Simba wana Osman.
Watapotea. Yaani watapotea kwa sababu watakuja na mfumo huo. Na hata leo mechi itakayochezwa leo, yani mwalimu hata ionyesha kodi yake. Mimi najua mechi ya leo hataonyesha kodi yake. Leo tunaenda kwa ajili ya tamasha tu, lakini hakutaonyeshwa ufundi wowote siku ya leo. Lakini tarehe 12 tutakapomjua Steve Barker ni nani tarehe 12.
Neo Maema jana ameonekana, maneno alikuwa ni mengi, pengine mngeweza kumwacha.
Na ndio maana nikakwambia kila mwalimu, wachezaji wote waliohitaji wabaki, basi viongozi wamesababisha wabaki. Maema alikuwa anaondoka zake, lakini mwalimu amekataa, atakiwa abaki, na ndio maana karudi. Ili ndio uthibitisho kwamba kumwamini kwamba kile alichokihitaji mwalimu kimefanyika.
Ndio.
Naamini kabisa tunaenda katika ushindani mkubwa. Sisi tunaenda katika ushindani mkubwa kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa. Sijui umeelewa?
Ndio.
Timu zimesajili kule. Kwa hiyo lazima uwe na watu kama kina Maema ili waweze kwenda kuonesha ushindani, kwa sababu mechi za hapa za kawaida, sijui umeelewa vizuri, lakini lazima kule watu wamejiandaa, na wewe lazima ujiandae vizuri ili uende kuonesha ushindani na uweze kuchukua kombe la klabu bingwa hilo.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Mechi ya mwanzo kabisa ya Dumbia, kama mlikuwa mna wasiwasi naye, lakini mpaka sasa hivi Dumbia ana goli mbili. Nini experience zaidi mmejifunza?
Sisi hatujakuwa na wasiwasi naye. Tunachosema ni kwamba ujue mashabiki wengi wengine ni watu wa miamko. Wanapenda kusikiliza watu wanavyoongea. Ukisikiliza watu wanavyoongea unaweza ukapotea. Lakini ninachosema ni vipi, Dumbia ni mchezaji hatari sana. Angalia mikimbio yake, angalia anavyojiseti, anavyokaa kwenye setup zake.
Katika kufunga na amewazirishia kuja kuwapigia goli mbili hizi. Kwa hiyo watoto wamekaa kimya. Naona sasa hivi hata kuongelewa sana sio sana kwamba anaamka. Kwa hiyo lazima azoee kwanza, azoeane na watu, wachezaji wenzake. Kaja ni mgeni, lazima aweze kuingia kwenye mfumo, atakuja kuwa mzuri. Mimi naamini ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri na anaenda kutupa ushindi na ndio atakuwa mfungaji bora katika msimu huu.
Ah?
Yeah.
Dumbia ndio atakuwa
Mfungaji bora katika msimu unaokuja unaoanza.
Yule Shalulile.
Hakuna kitu, kishazeeka. Yule kishazeeka. Wewe unapofikiria Mamelodi anaweza kumwacha mchezaji wake? Mamelodi hawezi kumwacha. Yule alikuwa kipindi hicho. Msimu ulioisha kafunga goli ngapi? Kafunga goli 3. Sawa. Sasa goli 3 katika mechi 13 alizocheza. Wewe unaposema utasema una forward wa ukweli?
Kwa Yanga hawajalamba Dumbia.
Tuache hayo. Hamna kitu. Hamna kitu. Lakini tuwashangai Yanga kwa sababu ni kaida yao kuchukua wazee. Kwa hiyo huu ni wako katika mfumo wao, acha waendelee nao. Sisi tunachukua vijana kwa ajili ya kuja kuonesha kitu gani kinachotakia katika Simba.
Vipi ubingwa msimu huu? Kikosi mnacho?
Bwana, kikosi kikubwa. Kikosi kikubwa. Wewe umeona wachezaji wanatisha. Na leo ndio tunaenda kukiona kikosi katika Simba Day, ili ujue kwamba nani unaye nani hauko naye. Leo ndio tunaenda kujizidishia, lakini kikosi tulichokuwa nacho ni kikubwa na ni bora.
Kikosi ni kikubwa na kikosi bora.
Kibora cha kimataifa dada.
Kikosi cha kimataifa. Simba inaenda kufanya mapinduzi.
Vibaya mno kwa wachezaji vijana.
Wachezaji vijana. Kwa hiyo leo surprise ipo leo.
Surprise ipo leo.
Surprise itakuwa ipi hiyo?
Namba 6 leo Kosi Bosimo anaingia nayo leo yeye mwenyewe uwanjani.
Namba 6 ya kizawa ya nje.
Utajua wewe ndio surprise, huwezi kuitaja. Ushasema surprise, nikishakutajia itakuwa surprise tena.
Lakini tunataka kujua leo surprise ipi.
Ipo.
Unasema
Kuna surprise hizi. Ahmed Ally kuingia na ungo na Mo kuingia na mchezaji namba 6.
hii iweke sawa. Unasema kuna surprise ya Ahmed Ally kuingia na huko.
Na ungo. Wewe ushawahi kumuona Ahmed Ally anaingia kwa ungo kuwatambulisha wachezaji? Surprise ya kwanza leo.
Aha, ya pili.
Ya pili namba 6 kuingia na bosi mwenyewe akishikwa mkono.
Na hiyo ndio babu kubwa.
Uwanja utasimama huo.
Mara pap.
Wanasema hamna ubavu.
Sasa si ndio utaona leo ndio njoo bwana wewe.
Tajiri hana msuli. Msuli anao kafunga. Mara pap mtoto wa Kizanzibari.
Bwana wewe sasa unaanza kutoa kodi. Ndio hizo shida tunaweza kukataa. Kwa sababu mnatoa kodi, tunaambia tusitoe kodi. Namba 6 leo anaingia na bosi. Surprise ya leo.
Mo mwenyewe.
Hey!
Uja helikopta tu unajiamini sana.
Na uhakika. Na uhakika.
Wanasema hakuwa ameweka hata saa 24 hajatoboa akafuta.
Tumempigia kelele sisi ndio maana ya kufuta.
Na basi Faisal
Bosi toa hiyo. Unatoa kodi bosi. Bosi ndio basi akamtoa.
Sasa bonge imetoa
Yeah.
Shukrani sana Mungu.
Asante sana.